Wakati unakuwa kuwa huko mdogo, kuna watu mtaani wakawa wanaona huyu Hersi mbona kama Simba, yani kwenye timu mkigawanyika kucheza Simba huku Yanga huku, wewe uko upande wa Simba. Baadaye umekuwa rais wa Young Africans. Hizi taarifa za utotoni zina ukweli kiasi gani?
Mimi bwana, kwanza nimekulia Dar es Salaam.
Okay.
Nimesoma shule ya msingi katikati ya jiji la Dar es Salaam, Kidongo Chekundu pale.
Sawa.
Wakati nakuwa wewe ulikuwa Kaliua.
Kweli.
Hujawahi kuwa na taarifa sahihi wakati huo. Wewe taarifa sahihi umeanza kuzipata miaka mitatu minne wakati umekuja mjini.
Hii
Edo amekupokea hapa, umeshaelewa bana, kina Maulid amekupokea. Ndio ulikuwa na taarifa sahihi.
Ni kweli.
Kwa hizi taarifa unazozitoa ni taarifa zisizokuwa na usahihi.
Wakati ukiwa shuleni wote tumejigawa kwenye kucheza Simba na Yanga. Wewe ulikuwa unacheza upande gani?
Young Africans. Sio Yanga. Young Africans.
Young Africans
Young Africans. Haji Manara anahitajaga hiyo.
umekulia
Unajua watu waliokulia mjini mjini wale watu wa Kariakoo wale.
waongo waongo muulizia.
Young Africans. Hawahitaji Yanga.
Mpaka unasema hii ni klabu mpya.
Unasema hii timu iko wapi? Inapatikana Norwich au Greenwich? Young Africans. Sisi ni watu wa Young Africans.
Bwana, ulihamia hapa, umesema umekulia Dar es Salaam. Umezaliwa wapi au asili yako ni ipi?
Mimi nimezaliwa sehemu inaitwa Mpwapwa, Dodoma huko.
Oh.
Na baada ya hapo nikaja Dar es Salaam nikiwa mdogo actually. Tukawa tunaishi mtaa mmoja unaitwa Lindi Street, nyumba namba 71, iko maeneo ya Lindi na Livingstone, ni Kariakoo hapo. Nikasoma shule ya msingi inaitwa Kisarawe Primary School, iko maeneo ya Gerezani, sasa hivi inaitwa Dar es Salaam Secondary School. Nikaenda kusoma sekondari Dodoma, shule inaitwa Hijra Seminary Technical Secondary School, form 1 mpaka form 4 mwaka 98 mpaka 2001. Baadaye nikaja DIT, Dar es Salaam Institute of Technology, nikasoma full technician certificate ya civil engineering miaka mitatu. Baadaye nikafanya degree ya engineering kuanzia 2005 mpaka 2008, Bachelor of Engineering DIT. Baada ya hapo nikaenda kufanya postgraduate ya Telecom South Africa. Baadaye nikaja kufanya oil and gas Uingereza. Baada ya hapo nikarudi Swahilini kupiga kazi.
Bwana, hiyo historia fupi. Mbona
Peji ngapi hizo, Edo?
ni ameisummarize vizuri, ila hajataja Mogadishu, hajataja Somalia. Maana mimi huwa namwambia wewe Msomali wewe, Yanga watakutoa siku moja.
Sijaelewa inahusika.
Unakaa Usomali.
Hapana. So asili ya wazazi wangu, actually babu ya, nikuhadisia story itakuwa refu sana. Babu yangu alikuja Tanzania mwaka 1906. Babu yangu mzaa baba.
Du.
1906. So alikuja huku kufanya biashara ya akalowea hapa, na mzee wangu akazaliwa hapa Tanzania mwaka 1945, na yeye akiwa ni mtoto wa sita katika watoto saba. So amezaliwa 1945, amekuja kufariki mwaka 2014, 10 years toka amefariki. Kwa hiyo yeye na wazazi wake walikuja hapa, walikulia hapa, wamezaliwa hapa, wakakulia hapa na baadaye wakaishi hapa na maisha yao yakaishi hapa.